Tulienda mahali kutembelea, kuna mama Mkenya ameolewa hapa US na aliuliza aje Mama Jimmy?
Ati kama huwa mnajifanya na hiyo Kiswahili yenu ama ni kama kuact ama nini?
Yeah. Watu wanafikiri Kiswahili yangu ni ya kujifanya fanya. Sasa hii accent yangu ni hivyo tu. Hii accent yangu yeah, niliokota kwa Mama Jimmy.
Usisemeko kwa Mama Jimmy. Hakuna. Mimi nilikupata ukiko.
Lakini ni uongo, Mama Jimmy alinipata nikiwa na hii accent.
Hi guys, karibuni sana kwa YouTube channel ya Baba Jimmy. Tuseme ni ya Baba Jimmy. Sasa kitu ya kufanya, mimi nimeamua juu tumeamka asubuhi, hiyo ndio nyumba yetu, ndio tunaamuka, yani saa hii ndio tunaamuka, ndio hiyo. Hapo hiyo tunatumianga meza hapo space. Tutahamia nyumba kubwa, mtaona space. Saa hii tunasunda sunda tu vitu tunapanga. Sasa mimi kitu ya kufanya saa hii bado anachukua vitu, alitumanisha Walmart shopping, so ameenda kuileta, mtu wa gari amekuja. Mimi nitaficha hii kamera, hatajua anything. Tukipika, yeye alisema anataka tupige story tukipika nini, akifanya content. Sasa na mimi nikafanya nini? Na mimi nikasema ni sawa. Sasa kitu ya kufanya mimi nitaficha kamera, alafu ajui, alafu tutaona content ya nani itakuwa mzuri, nitaacha tu afanye yake. Alafu nimtafutie. Shida too bad ndio amefika. Sijui nitafanya aje. Sijui nitatafuta wapi. Sasa leo nimemconvince anataka kwenda kunitolea umbwa. Si unajua tunauzanga puppies. Sasa nitajaribu kuficha wapi kamera. Yenye hawezi jua.
Wewe?
Nilikuwa nakutafutia wewe content muda yote ndio ikuwe fun.
So, karibuni sasa kwa channel. Nafikiri Mama Jimmy ashawakaribisha, si ndio? Huyu alijaribu kunificha. Nimekuja alafu anashtuka tu na aibu na kucheka cheka. Nashangaa nini kumbe, na nikaona kumbe alikuwa anaficha simu.
Nilikuwa najaribu kumchukulia video.
Shauri yake. So, nafikiri lengo la video nilikuwa nafikiria tuchukueko tu mastori zetu na nini wakati tunapika chai na nini. So, mimi nataka niweke coffee yangu. Mama Jimmy, sijui wewe utaweka nini na nini. Umechoka?
Nachoka tu, yani usingizi siku hizi.
Mama Jimmy, pole. Saa 1:30 Mama Jimmy anataka kulala. Now I have a sponsored product to show you guys. This is a dash cam, and I'm going to be showing you guys the installation process a little bit, some of its features, and also some samples of its recordings. For now, I'm going to get into unboxing and installing. So the backup camera, it has enough wire, I think, to go all the way to the back, but I'm going to be installing it right here where it can see all of us. So let me take the sticker off and stick that where it should go. Right now, all I have to do is tie up all these wires. So that's it. Everything is installed and ready to go. So now I think we are going to take a little drive and see how it performs. The good thing about this dash cam, as soon as I start the car, it automatically starts recording, and it will continue recording until I decide to press the button. And it'll save, right now I've set it to save the last 3 minutes of video. So right now what I'm going to do is I'm going to drive around a little loop on the local roads of where we live, and we will get to see how this camera performs.
I think dash cams can be pretty important, especially just in case you get in an accident, having proof if it's not your fault, especially. And aside from that, sometimes just capturing videos of what if another person had an accident, or you see something on the road that you want to capture a video for, it's nice having dash cam video for that. So I've been wanting to get a dash cam for a long time, but haven't actually made that decision and bought one yet. So I'm really happy and thankful that they decided to sponsor this video. Please go and check them out. There is a link in the description below. Now, let's get back to the video. Watoto wameamka, sijui kama mnaonako Jimmy. Jimmy alipata hii inaitwa ghillie suit, ni ile ya kuwinda. Acha nibebe Jimmy juu aone. Hey!
Amependa hata nimefikiri alilala nayo.
Show it close. Hii ni ya mawindoni, mtu alimnunulia birthday. Sasa anaweza enda kuwinda nayo ajifiche, si ndio Jimmy? Deer isikuone.
Akae nice.
Na amependa tangu venye imeletwa jana. Ako ana, yani anataka kuvaa, alivaa jana akatoa ndio alale. Leo sasa ameamkia kuvaa. Mambo Cynthia. Unajua Jimmy alikuwa na birthday hivi karibuni. Jimmy, how old are you now?
7.
7. Jimmy ako na miaka 7.
Sasa ni gift kutoka kwa Uncle Michael.
Hiyo ni ya Maiko amemnunulia.
Baba got me camo boots.
Umesikia?
Ati nini?
Baba got me camo boots.
Baba got you camo boots? Wow.
So I can
Huyu anapenda vitu camo ile yenye inakaa kama jeshi. Hiyo ndio vitu anapenda sana.
Yeah, anapenda hivyo.
Sasa Mama Jimmy, wewe utakula nini breakfast ama nikupikie?
Mimi hata sijui nitakula nini.
Nikupikie kwa kitu. Naweza kukupikia mayai.
You like
Sijui kama unapenda. Unapenda?
Ah, sitaki, nitakunywa tu chai.
You wish you had a
Nitakunywa chai na watoto, acha nipike.
Sawa tu. Mama Jimmy, kuna siku nilimpikia mayai alipenda, lakini ni kama hukupenda sana. Juu hutakingi nikupikie tena. Mama Jimmy, kama leo umechoka tu sana.
Siku hizi usingizi ni tamu.
Unapenda kulala na Papa Jimmy?
Kwani nasema hivyo?
Kuchokorako kidogo. So, mimi kazi yenye niko nayo leo, kuna mashughuli, kuna gari fulani nataka kuitengeneza na inafaa ni kuna vitu kwa nyumba pia inafaa kutengeneza polepole. Najua leo sina kazi ya tuseme nini ya kuenda kutengeneza pesa ama utasema aje kazi ya mkono leo. Sasa ni kazi ya nyumbani leo. Sasa acha tutengeneze chai ama niwaonyeshe 3D printer.
Si ulishawaonyesha ama?
Ah, mimi nilikuwa nimewahi onyesha kweli.
Sijui.
Hii ni kitu, iko kitu inaitwanga 3D printer. Sijui kama niliwaonyesha. Sasa hii niliundia Cynthia na ni glow in the dark. So ukimulika na uzime taa na ina nini? Inawaka.
Sasa hii ni majani ya Kenya.
Jimmy anapenda. Penda hiyo.
Na style ya Kenya.
Niwaonyeshe kwa 3D printer. Unajua kitambo chai ishe itakuwa imemaliza kuprint kitu.
Unataka kuprint nini?
Bora kitu ya kuonyesha.
Msijali hapo vitu venye imepangwa.
Mama Jimmy ako tu wasiwasi kupanga.
Nimechoka. Hapana, sijali na wasiwasi. Si space nyumba ni ndogo.
Hauna wasiwasi. So, hii ndio 3D printer venye inakaa. Hii ni 3D printer na kuna inatumianga hii vitu hapa. Hii ni plastic na nafikiri nitaprint na blue hiyo. Hii ndio glow in the dark, hii ni purple, hii ni white na niko nazo macolors hapa chini kwa hizi mabox nyingi sana. So, naweka color yenye unataka. Hii natumia tu simu kama hiyo nilikuwa nimeprint kitu. So, unaweza fungua app yake na nione. So hii ni, acha nitafute kitu. Unaweza search tu vitu. Sasa tuone hii kama inaweza kuwa mzuri. Haikai mbaya. So hii naweza finye tu hivi. Finye next. Yeah, chague color hapa, nitatumia blue.
Look at Jimmy.
Alafu
Look at Jimmy.
yeah. So Hii venye nimefinya hivi, naona hii imeconnect na wifi. So imekuja hivi na itaanza kushughulika, nitakuwa nikiwaonyesha.
Ah.
I really show mommy.
You want to show daddy how you were? We can show it on the video. Sana furahi venye anakaa amejificha.
Jimmy, utapeleka kwa friji ya huko hizi mamkate.
You want to help? You want to help mommy?
Peleka mikate.
So, wacha hii 3D printer ikae kae kwanza, itawaonyesha.
Please, thank you. Asante.
So saa hii kuna process yake ya kuji levelize kila kitu ikuwe flat, alafu itaanza kuprint.
Ni friji ya huko. Vaa viatu. Hey, wewe uko chonjo. Ana ujasiri.
Kitu ingine nilitaka kuongea kidogo kwa hii video ni tulienda mahali kutembelea, kuna mama Mkenya ameolewa hapa US, tulienda kuwatembelea na aliuliza aje Mama Jimmy?
Ati kama huwa mnajifanya na hiyo Kiswahili yenu ama ni kama kuact ama nini?
Yeah. Watu wanafikiri Kiswahili yangu ni ya kujifanya fanya. Sasa hii accent yangu ni hivyo tu. Hii ni yangu tu. Mama Jimmy alinipata nikiwa na hiyo accent. Si ndio Mama Jimmy?
Yeah, alikuwa tuna
Lakini anasema ati siku hizi nimeongeza. Mama Jimmy anasema nye.
anaongeza sana sana. Kwanza anaweka kosa venye siku hizi anaongeza sana.
Tunajua aje. Sasa saa zingine pengine kidogo kidogo, lakini mara mingi hapana. Mara mingi inakuanga tu mara mingi ni hivyo tu. So mimi kofi yangu ndio hii. Nimeweka 3D printer ijaanza bado, bado inajitengeneza tengeneza kidogo.
Watu si mnaona nimerudi kwa chai na sukari, chai ya ukweli.
Oh, nzuri.
Nakunywa chai leo ya ukweli. Niliona watu wakisema niwache sukari hiyo sijui nini nini.
Chai ya ukweli. Kila mtu atasema kivyake. Kila mtu na maoni yake. So, na Mama Jimmy accent yako wanachongoanga kweli?
So wanasema naongea Mluhya, si obvious mimi ni Mluhya.
Oh, we naye wanasemanga.
Unajua niko proud kwa my language, kwa manini, kwa mother tongue yangu sasa.
But Jimmy? Wow, it's camo too. That's super cool.
Kabila ni yako, accent ni accent. Wakisii wako na accent yao, Wakikuyu accent yao, wa kabila mingi wanakuanga accent zao zina sound different. Hata kama waeki ko.
Sasa sisi accent yetu ni hivyo. So, pengine mnataka kujua niliokota wapi hii accent yangu. Sasa hii accent yangu niliokota kwa Mama Jimmy.
Usisemeko kwa Mama Jimmy. Hakuna. Mimi nilikupata ukiko.
Lakini ni uongo. Mama Jimmy alinipata nikiwa na hii accent. Sasa mimi nilipata juu sisi tulikuwa tunaishi tu kwa kijiji.
Kwa village.
Iko sawa. Kama mtu anakunywanga coffee, jaribu uweke chumvi ndani kidogo. Unafanya tu hii kama salt shaker, unafanya kama chap chap kidogo tu. Inaongeza ladha mzuri. Haya, sasa sisi tulienda kwa kijiji ndogo na ilikuwa hey, ndani ndani, yani penye watu walikuwa wanaongea tu. Sasa mimi venye nilikuwa naishi huko nikazoea tu Kiswahili ya huko. Mwanzo tulikuwa tunajifunza ile ya nini ya sijui Tanzania ama wapi, ile proper.
Hii sufuria ni mbaya inamwaganga chai.
Lakini sasa hiyo ikafika mahali hata tuliwachana wachana tu na kujifunza hiyo Kiswahili yenyewe, na mimi nikaanza kujifunza tu kwa kuongea na watu, na hiyo ndio nilijifunza mpaka siku ya leo nimeshika tu hiyo accent. Lakini ningekuwa tuseme, na unajua sasa ni kwa Waluhya lakini ningekuwa nimekuja mahali pengine kama pengine kwa Wakikuyu ama mahali pengine ama kwa town, nafikiri ningekuwa naongea Kiswahili tofauti, ama Mombasa nini, ningekuwa naongea kama ya huko, lakini kwa sababu ilikuwa kwa kijiji ndogo kwa Waluhya, mimi nikazoea hiyo tu. Tena unajua nilikuwa naongea na accent kama ya watoto wa huko. Yep. Lakini Mama Jimmy ndiye aliniambukiza hii Kiswahili, si ndio?
Waliishi kwa area ya Wabukusu sana.
Wewe ndio uliniambukiza hii Kiswahili.
Hakuna, mimi nilikupata nayo. Tuseme tukioana ni
Achezea Mama Jimmy.
percentage ngapi ulikuwa umejua nini? Kiswahili?
Sijui, nimeendelea kujifunza polepole.
60 ama?
Lakini kuna maneno mingi umenifunza, si ndio? Mama Jimmy anajua maneno gani na gani alinifunza. Sasa tabia mbaya, si ndio?
Unajua watu wanatuonanga, pengine wanatuona hatujachanuka, lakini sisi ni venye sisi ni Wakristo. Lakini unajua,
Kuna mtu alisema ati mafala wawili wameoana. Comment section na kwa maneno.
yani Ukristo ndio kitu ya maana na tunaishi kama Wakristo, so inafaa tunapotembea na kufanya yani maisha yetu tuonekane kama Wakristo. Lakini tukiwa watu wawili, yani kuongea kwetu sio kama
Si ati unajua watu wakiona ukisema ati kutembea tukue kama Wakristo tukionekana, alafu lakini tukiwa wawili kumaanisha ehe
si ati tunakuwa wabaya, hapana, sio hivyo, watu wasifikiri hivyo.
sawa.
Lakini mtu anaweza, watu wanaongeanga ati sijui nini, hata wanaomba ndio wafanye ni
Ati sisi tunaomba ndio hata tufanye nini, lakini watu
hey. Siwezi sema juu sasa hiyo ni tabia mbaya, lakini tunawaambia venye watu wengine wanafikirianga.
hatuwezi, tunaambia tu ni mafu.
Sasa unajua watu kwa ndoa lazima wanakuanga wamechanuka. Sasa msituonenge hivyo. Acha niwaonyeshe 3D printer Mama Jimmy akicheka cheka hapa. Mambo pep. Unakaa mcutie.
Lakini wanacheka comments.
So hii ni 3D printer hapa. So itakwambia ni muda gani. So imebaki 6 minutes na sijui kama itabidi niinamishe chini. So hiyo ndio venye ina print. Pole pole ika inakuja juu, inakuja layer by layer ikipanda juu. Na hiyo itaendelea tu hivyo mpaka venye itaisha. Bas, sasa story iendelee, si ndio Mama Jimmy? So, yeah. Chai iko, 3D printer inaendelea. Chai, kofi yangu. Oh, ndio hii. So hii 3D printer nayo inaweza saidia vitu zingine. Bado sijaanza kudesign vitu zangu mwenyewe. But unaweza design kitu na uprint, na ni ngumu, ni plastic tu ngumu mzuri. Hata kuna kitu niliprintia mtu lakini ilikataa, sasa nikatengeneza ngine. Hii ni nini? Ni nini inaitwa aje? Njiwa ya kistyle. Kaanguka. Sasa yani nimeprint vitu vingi na hiyo kitu. Watoto wanajienjoy nayo sana.
You have two walkie-talkies. No, I don't. Over there.
Mama Jimmy wangu. Chai ya watoto inapoa ama?
But I only see two. There's one more.
Anataka kumwaga tu kwa kikombe, nitaongeza maziwa bado.
Oh. Sawa.
Au unajua huwezi wapea chakula saa hii, ukiwapea waezi, unangoja masaa isonge karibu, kama karibu wanakaribia shule.
Ya watoto.
Sasa wakikunywa wanaingia kwa darasa.
Bure unajua shida yao nayo saa zingine hii mapema hawakwangi na njaa.
Where's the other one?
I don't know.
Ndio hiyo moja inaonekana tu hapo.
No, but Jimmy has one, and there's two in here, and I
Watoto wanapotesanga vitu. Sana tafuta sijui nini nini iko wapi.
Sasa kama imelost ni hivyo.
There's See, there's one right here.
Toto. So,
Where?
Mama Jimmy, una story gani? Mai wange.
But there's only two walkie-talkies.
Sina story mimi.
Hauna story wewe. Sawa, so wacha ningoje hii 3D printer ikwishe niwaonyeshe, alafu pengine tumalizie video hapo. Si ndio Mama Jimmy?
Yes.
Sawa.
Wacha mimi nafikiri shopping ya Baba Jimmy imefika sasa.
Nilikuwa nimetumanisha shopping ya Mama Jimmy, so wacha utapanga panga. Sawa, hata naona mgeni amefika, acha niongee na yeye kidogo.
Yep.
So ndugu yangu alikuwa amekuja hapa na ameenda. So hii kitu imeisha. Imeisha, ilichukua 10 minutes na kitu. Acha tuone kama inaweza ng'oka. Ai, haitoki. So isipotoka unaweza kuja na ufanye hivi. Unaibend hivi na ina nini? Natoka, nirudishe hiyo. Bas, ndio hii. So acha nione hapa. Hii ina print ikiwa na ka plastic kando kidogo, so naweza toa hii. Lazima kutengeneza kidogo, sio sana, lakini hata saa hii siwezi tengeneza vizuri, nafaa kuchukua kisu na kukatako kidogo, but ni hivyo tu, kaa hivi na
Jimmy, I got another money. That out of my pocket, and then I'm gonna.
Hey, inapiga kelele vibaya. So, yani unaweza print tu vitu. Hii inafaa, hii ni ka plastic inawekwa ndio stick vizuri chini.
Rebecca anapiga simu. Unaweza kata kidogo, mtu anapiga simu.
So inafaa kukata hiyo, lakini yeah, hiyo ni 3D printer. So nasaidia, unaweza design kitu, tengeneze kitu yenye unataka. So Mama Jimmy anabonyeza kwa simu. Tumalize video. Naona shughuli ya asubuhi ni hivyo.
Kuna sister Baba Jimmy ananitafuta.
Oh. Sawa. So watoto wako sai kwa chai yao, huko kwa meza huko.
Does it?
Na Mama Jimmy yako na chai yake. Anajienjoy na mkate. Mimi sijachukua breakfast, nafaa nitafute kitu ya kukula pia.
Napenda hiyo piece ya juu nimechukua.
But sitaki kunona vibaya.
Mimi nakula slice moja ndio pia nichunge.
Lakini pia. Sawa. So nafikiri video itaishia hapo. Nashukuru sana wote ambao wamewatch na watu wasemeko kama wanataka kuona video nikiongea Kiluhya.
Oh, that's an airplane driver. It's an airplane driver. But it's a fire truck.
Niongee kwa maneno moja mbili ya Kiluhya.
Yeah, it's like a fire truck driver for
Mama Jimmy anataka, si ndio? Nataka tutoe hiyo siku moja.
Yep. Na sweat. Inafaa ongee Kiluhya. Nilimwambia muda ajaribu afanye content akiongea Kiluhya kwa channel yake.
So can help me find my other
Sipendangi sana. Watu wanaweza cheka.
Ah, si unasema tu.
Sawa.
Anajua maneno moja moja.
Yeah, najua moja moja.
Na ingine hata unajua na ujui inamaanisha nini.
I'll let you wear my ghillie suit and go hunting.
Yeah, hivyo. Sawa. So, nawapenda sana.
One day.
Naomba msubscribe na like, comment, share. Bye.
Bye.